Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, what's trending kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook waliweza kureunite na kuwa kitu kimoja na kuweza kutupilia mbali speculations ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao eti kwamba wameachana, na waliweza kupatana for the first time katika comedy show yake MC Jessy ambayo ilikuwa ya kufana. Na kwenye hii show ndio Oga Obinna na Dem wa Facebook waliweza kushower each other with abundant love, na kwambia walishower each other na mapenzi ya dhati. Na kwenye hii show tuliweza kuona Oga Obinna akimbeba Dem wa Facebook kama jinsi ambavyo bwana harusi hubeba bi harusi. Na pia kwenye hii show ndio tuweza kuona kwamba Dem wa Facebook na Oga Obinna wameweza kukiss for the first time na kukawa na sweet memories together, na akaenda mbele na kushare hizi picha kwenye kurasa zao za social media, na kuna picha ambayo imeweza kucapture attention ya ex-girlfriend wake Oga Obinna, Lizzy. Na kwenye hii picha Oga Obinna anaonekana akiwa ameketi kwenye kiti, naye Dem wa Facebook akamkalia kwenye paja lake, na hii foto imeweza kutomfurahisha Lizzy ambaye alienda mbele na kusema kwamba wacha kukalia wanaume si wako, na aliweza kushare ujumbe kwenye ukurasa wake wa social media pale Instagram. Hii inaonyesha kwamba Lizzy hakufurahishwa jinsi ambavyo Dem wa Facebook alimkalia Oga Obinna, na wengi wameenda mbele na kudokeza kwamba inaweza kuwa kwamba Lizzy ana feel wivu kwa kuachwa na Oga Obinna na Obinna kumwendea Dem wa Facebook, hata kama ako na mali, lakini mali yake haikumfanya yeye kupendwa na Obinna. Na ukiangalia vyema kabisa kwenye hii post ambayo Lizzy aliweza kuishare kwenye ukurasa wake wa social media, hakuweza kumtaja mtu yoyote na hakuweza kusema kana kwamba ni Dem wa Facebook, lakini ukiangalia vyema kabisa the timing ambayo alishare hii post inaambatana the same time ambayo Oga Obinna na Dem wa Facebook walishare hii picha ambayo wamekaliana, inaonyesha kwamba ni yao anaongelelea. Na Lizzy mara ya kwanza kujitokeza ni wakati ambapo wengi walikuwa wakisema kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook ni wachumba, naye akaenda mbele na kujipost pale na kushare video wakiwa pamoja na Obinna waki have good time. Na pia ni hivi tu majuzi tena Lizzy aliweza kusurface online baada ya Oga Obinna kusema kwamba angeenda mbele na kuintroduce nani mtu wake wa kweli permanent, kama vinye ambavyo Trevor Ombija aliweza kuintroduce mkewe in public, na ikaweza kufanya Oga Obinna kuweza kuwa threatened na Lizzy ambaye alimkashifu na kusema kwamba Obinna aliweza kumuibia takriban ya 2.5 million Kenyan shillings na pia kuondoka na gari lake KDP, na akasema kwamba amepeleka malalamishi ya kuibiwa na Obinna katika Gigiri Police Station. Wengi walienda mbele na kusema kwamba Lizzy alikuwa akijaribu kumintimidate Oga Obinna asiende mbele na kumintroduce Dem wa Facebook, lakini Obinna hakuweza kugive in, akaenda mbele na kumintroduce Dem wa Facebook. Ni kana kwamba hiki kitu ambacho Obinna alifanya kiliweza kumuuma sana Lizzy ambaye hajachoka kuweza kuwakashifu hadi sasa, ikabidi akawakashifu na kusema wacha kukalia wanaume si wako. Guys, what's your comments about this?